Tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ, na moja stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogeza wena kutokea pa BongoMedia1 is all about ujio wa kolabo mpya ya msanii Abdukiba kutokea pale kwenye record label ya Kings Music Records bana, akiwa amemshirikisha msanii kutokea huko nchini NIGERIA, na kolabo hiyo itatoka ndani ya mwaka huu. Lakini mtu mzima Abdukiba bana hajaweka wazi ya kwamba ni kolabo ambayo amefanya na msanii gani kutokea huko nchini NIGERIA, lakini pia alichoweka wazi ni kwamba kolabo hiyo itatoka mwezi wa pili. So kwa wale mashabiki wote wa msanii Abdukiba kutokea pale Kings Music Records bana, kaeni mkao wa kula kwa ujio wa kolabo mpya ya msanii Abdukiba akiwa amemshirikisha msanii mwingine kutokea huko nchini NIGERIA. Kama utakumbuka tu kupitia moja interview ambayo msanii TommyFlavour aka Young King au Scorpion mwaka jana alifanya na kituo cha East Africa TV, aliweka wazi kwamba mwaka huu wa 2021 Kings Music Records by the way watafocus kwenda kimataifa zaidi, na utakuwa ni mwaka ambao wao watakuwa na kolabo nyingi. So huenda ndo maana msanii kama Abdukiba anatusanua ya kwamba mwezi wa pili atakuja na kolabo yake, lakini pia atakuwa amemshirikisha msanii kutokea huko nchini NIGERIA. Lakini pia utakumbuka tu hata ngoma ambayo mtu mzima Abdukiba alirelease mwishoni mwa mwaka jana 2020, basi ilikuwa ni collab ambayo mtu mzima Abdukiba alimshirikisha msanii Elich Lee all the way kutokea kule Mombasa nchini Kenya. Ngoma inakwenda kwa jina la Aje. Kiukweli ni ngoma kali kwa wale ambao tayari mmeshaisikiliza ngoma ile, mnafahamu ya kwamba ngoma ilikuwa ni kali ile kinoma noma, na mwaka huu Abdukiba anaeka wazi ya kwamba ataanza na kolabo na ngoma hiyo itatoka mwezi wa pili bana. Hiyo ndo good news kwa wale mashabiki wote ambao mnafuatilia mziki wa mtu mzima Abdukiba kutokea hapa East Africa, barani Afrika na hata duniani kote. Lakini pia tukiachana na story ya mtu mzima Abdukiba kuja na kolabo yake ambayo itaachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021 bana, tuzungumzie star mwingine wa muziki kutokea kule nchini DRC Congo, anafahamika kwa jina la Innoss'B. Bana, huyu ni mwamba ambaye alitamba na ngoma yake inayofahamika kwa jina la Yope, ambapo Yope Remix ilikuja ikafanya maajabu zaidi, ambapo humo ndani amekaa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni nguli wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Moja star ambaye anaongoza katika upande wa namba za views huko katika mtandao wa YouTube, lakini pia star ambaye ana followers wengi kuliko msanii yoyote ambaye anapatikana kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Bana, huyu pia ni CEO wa lebo ya WCB Wasafi, lakini pia ni CEO wa Wasafi Media, lakini pia ni CEO wa Zoom Production, au sio? Bana, hichi ni kitu kikubwa kwa msanii Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia star huyo Innoss'B kutokea huko nchini DRC Congo bana amemwagia sifa star Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania akimwita kwamba ni Michael Jackson kutokea hapa barani Afrika. Bana, hiyo ndo good news pia kwa wale mashabiki wa mtu mzima Diamond Platnumz kwamba mshikaji wake maarufu kama Innoss'B bana, ye binafsi amekiri na kuweka wazi kwamba ye binafsi anamtunuku Diamond Platnumz kwamba ndiyo Michael Jackson kwa sasa hapa barani Afrika, au sio? Bana, hiyo ndo good news kwa wale mafansi wa Diamond Platnumz. Lakini pia kama unavyojua Diamond Platnumz na mtu mzima Innoss'B walikutana kwenye ngoma ya Yope Remix, moja ngoma ambayo mpaka this time ina views zaidi ya milioni 100 pale kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa pia ana bahati ya ngoma ambazo amekuwa anafanya na wasanii kutokea huko nchini DRC Congo. Tunazungumzia ngoma kama Inama ambayo alimshirikisha msanii Fally Ipupa kutokea huko nchini DRC Congo, moja chupa ambalo mpaka this time lina views milioni 80 pale kwenye YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz ndani ya mwaka mmoja, lakini pia ngoma hiyo imefikisha total streaming milioni 110. Nazungumzia kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer na mitandao mingineyo, ukizijumlisha kwa pamoja unapata total stream milioni 110. Unaweza ukaona ni mafanikio makubwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz alipofanya kolabo na msanii Fally Ipupa kwenye ngoma ya Inama. Tukiachana na Inama, tunazungumzia ngoma ya Wa ambayo ilitoka mwishoni mwa mwaka jana, ambayo star Diamond Platnumz alimshirikisha mtu mzima Koffi Olomide all the way kutoka huko nchini DRC Congo, ikiwa ni ngoma yake nyingine ambayo Diamond Platnumz amefanya na msanii kutoka huko nchini DRC Congo. Tunazungumzia moja ngoma ambayo ilifanya maajabu mengi, ikiandika rekodi ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8, lakini ndani ya masaa 13 basi ikaja ikafikisha watazamaji milioni 2, na this time ninavyozungumzia ni moja ya chupa ambalo lina views zaidi ya milioni 20 na uko katika mtandao wa YouTube ndani ya mwezi mmoja tu. Sasa imagine kwamba Diamond Platnumz amekuwa na game anapokuwa anafanya ngoma na wasanii kutokea huko nchini DRC Congo. By the way, ngoma hizo zimekuwa zikipendwa na zimekuwa zikipenya na kufanya maajabu mengi. So kwa mtu kama Innoss'B, ye binafsi amekiri na kuweka wazi Diamond Platnumz ana deserve kuwa Michael Jackson, lakini ye binafsi amemwita kwamba Diamond ni Michael Jackson. Hasa kwa wewe shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia mziki wa mtu mzima Diamond Platnumz, je, ni kweli Diamond Platnumz ana deserve kuwa Michael Jackson kutokea hapa barani Afrika? Bana, niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Unazungumziaje kuhusiana na ujio wa album, not album, new collab kutoka kwa mtu mzima Abdukiba akiwa amemshirikisha msanii kutokea huko nchini Nigeria? Lakini pia unazungumzia vipi story mchongo wa msanii Innoss'B kutokea huko nchini DRC Congo kumuita Diamond Platnumz kama ni Michael Jackson wa hapa barani Afrika? Bana, niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, bye bye, see you next time.